Na karibu tena kwenye BIN KTV Online, ni wako Bin Saidi Mwanza kwenye microphone. Natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa. E bwana, kama nilivyokuambia tuko Sioux Falls, South Dakota na tumepata nehema ya kumpokea mwimbaji nguli, malikia wa nyimbo za Injili Rose Muhando. Yuko hapa Sioux Falls, South Dakota na tuko hapa na mama yetu ambaye ataweza kutuambia ni nini ambacho alikipata kikubwa kutoka kwa Rose Muhando, pia kutoka kwa Prophet ambaye tuliweza kubarikiwa kumpata hapa kwetu Sioux Falls, South Dakota, ambao waliongozana na Rose Muhando katika msafara wao kutoka Tanzania hadi US Marekani. Habari yako mama?
Mzuri sana kaka.
Uko salama kabisa?
Salama kabisa.
Furaha yako iko kwa ngapi? Kama tukisema 1 mpaka 10, furaha iko wapi?
Yaani furaha yangu iko kwa 9.
Iko kwa 9, yani kidogo yenee kwa 10.
Kidogo kabisa, inakosa moja tu, moja tu.
Ni turu yako ya ngapi kumuona Rose Muhando ama uliwahi kumuona before huko?
Kwanza kifupi napenda kwanza kujitambulisha kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuingia katika
TV ya BIN KTV.
Yes, BIN KTV. Kwa majina naitwa Vumilia Balongelwa, mke wa Innocent. Yes, nina watoto 4, ninaolewa. Kupitia nyimbo za dada Rose Muhando leo antuka nilibarikiwa sana na sijawahi kuona, na itakuwa kama hadithi maishani mwangu.
Ulivyomwona Rose Muhando turu yako ya kwanza ukamuona Rose Muhando, kitu gani ambacho kilianza kuja moyoni mwako wewe kama ambao unakuwa unamfuatilia kwenye mitandao ya YouTube, Instagram na Facebook, kumuona kwanza Rose Muhando live sasa, macho kwa macho, face to face, Waingereza wanasema hivyo, ulijisikiaje?
Cha kwanza niliona kwamba ni ndoto na nikawa na msisimuko kwa sababu nilikuwa bado sijamuona live. Toka makambini tulikuwa namuona kwenye YouTube anaimba anaimba, lakini kwa leo nilipomuona tu kaingia, nikaona roho inadunda, nikasema hao niende kwanza nimshike kwenye gauni lake. Nikaona kwamba nimejawa na furaha.
Kwenye lugha ya Kibembe hapo ungesemaje hapo?
Eh?
Kwenye lugha ya Kibembe ungesemaje hapo?
Bosoka na alembe ontema, bosoka manga na alembe. Uyu mwana ewe soakelwa ya manga sana.
Vizuri sana. Yaani amejisikia furaha. Alikwambia kwamba furaha ilikuwa kwenye 9, yani kidogo ifike kwenye 10. Kwa hiyo pia Prophet alikuwa hapa ambaye ametoka Tanzania pia wameongozana na Rose Muhando. Kitu gani ambacho ulianza kukihisi na kuongea moyoni mwako kumuona Prophet?
Yaani kwanza niliposikia tu mahubiri yake nilipata baraka kubwa. Nilipata baraka kubwa na furaha tena kwa sababu yeye ni mwombaji maalum kabisa, lakini vile vile ni siku yangu ya kwanza kumuona live. Nilijaa furaha sana na nikasema kumbe Sioux Falls tunabarikiwa sana sana tu. Na ambacho naweza kusema kifupi ni kusema kwamba Mungu awabariki, na tunaambia watu kwamba kesho baraka zitakuwa kubwa sana kama tulivyobarikiwa leo kwa Prophet.
Vizuri sana. Nimeona mmeweza kuombewa na Prophet na aliweza kutatua matatizo na kuwataja watu wengine na kuwaambia vitu ambavyo vinawasumbua katika maisha yao. Pia kwako ilikuwaje?
Kwangu niliona kama vile ni nyota kubwa ambayo inang'aa kabisa, kwa sababu muujiza kama muujiza, akisema Mungu akimuonya ni kama vile maono kwamba ongea hiki, ongea hiki kwa huyo mtu, anaonyeshwa ni kama vile anapata baraka zinakuja katika matatizo ambayo anasikia. Na kuna baadhi ya wamoja naamini ya kuwa watashuhudia kwa sababu tuliona na macho yetu.
Vizuri sana. Nikushukuru sana kwa muda wako. Pia kitu gani cha mwisho ambacho utamwambia Prophet na kitu gani cha mwisho ambacho utamwambia Rose Muhando?
Naanza kwanza na Askofu. Nashukuru sana na ningehitaji kwamba hata mwaka kesho Tupate kumuona tena hapa kwetu Sioux Falls, tupate kubarikiwa, tupate kujaliwa, tutatuliwe matatizo yetu kwa safari ya pili. Na Mungu abariki familia yake, ambariki pia kwa huduma yake, abariki na watoto na mke wake, na safari aende salama. Lakini bado kesho tunaye hapa.
Ndio, hiyo ni ya leo kwanza. Unamwambia kitu cha leo, kesho itakuwa ni vitu vingine, maana hatujajua baraka ambazo zitatendeka kesho, maana tumeona baraka ambazo zimetendeka leo na ndo tunakizungumzia kwa siku ya leo. Pia kwa Rose Muhando pia ni kitu gani cha mwisho kuona performance yake ambavyo ameperform, mlivyochezeshwa pale, mlivyocheza nyimbo zake, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Yaani kwamba mimi kwa dada Rose Muhando ningehitaji kipaji chake kiendelee kusonga mbele, asirudi nyuma, kwa sababu ana kipaji kweli kweli, kina msisimuko. Na tunashukuru sana, Mungu azidi kumbariki, abariki huduma yake, aendelee pia atuvute hiyo sauti yake, ili na sisi labda tunaweza kuimba kama yeye.
Vizuri sana, mmemwona kabisa akiperform live, sio kwamba ile wanasemaga wimbo unapigwa huko alafu yeye anapitia kwenye nyimbo, lakini ameperform live kabisa, haja perform nyimbo zinapigwa, si umeona kabisa pale?
Tumeona kabisa na tumeshuhudia kwa macho yetu.
Kwa hiyo nini kama waimbaji mmejifunza nini?
Alafu yaani sisi kama waimbaji tulijifunza kwamba uimbaji kama uimbaji ukikomaa kama Rose Muhando, na sisi tutakuwa waimbaji wakuu. Na ametufunza, ndio ametufunza sana, kwa sababu yeye ni mwimbaji mkuu, na tumepata fundisho kabisa kupitia nyimbo zake, na hasa hasa alipoimba Baba, Baba Mungu nipe uvumilivu. Tumebarikiwa sana.
Vizuri sana, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru pia.
Bana, tulikuwa na mama ambaye ana watoto wanne na pia ameweza kushuhudia kumwona Rose Muhando kwa macho yake mawili, pia na kumwona askofu ama prophet, tunamuita askofu, yule ni prophet, yani nabii kwa macho yake mawili pia, ambao wameongozana na Rose Muhando. Pia nikushukuru wewe ambao unatufuatilia hapa kwenye BIN KTV Online na weza kusubscribe ikiwa ni turu yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu ya BIN KTV Online. Itakuwa ni vizuri sana na utapata taarifa punde utakapo subscribe. Ciao.